Wendani.
Maandiko ambayo tumesoma yameongelea jamaa moja aliyekuwa anaitwa Sauli. Sauli, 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 Sauli. Huyu jamaa alikuwa ni mkuu, kweli alikuwa amepewa mamlaka ya kutesa kanisa. Sauli huyu Sauli, wakati Stefano alikuwa anauliwa, Sauli alikuwa amekaa kando, akachukua mavazi ya Sauli yake Stefano. Sauli akiwa amefurahia watakatifu wakiuliwa. Maandiko yanasema Sauli akaona ni vyema, wakati kwa Stefano ameuliwa, akaanuka, akaanza kuwinda wenye haki, akainua vita. Maandiko yanasema Sauli akainuka, akawinda wenye haki, akasawinda kanisa. Walikuwa wanaitukuza watu wakiomba, wanawashika mateka, wanawafunga wote, wanaangamizwa. Huyo ni nani? Ni Sauli. Akaona haitoshi, akasema, akaenda kwa magavana apatiwe barua aende Damasika, aende angamize kanisa. Wakati ameingia kwa gari anaenda, kwa sababu kanisa liko na mwenyewe, kanisa liko na mwenyewe. Maandiko yanasema kanisa ziko mbili. We kanisa la kwanza ni nyumba ambayo tumekutana. Kanisa ya pili ni roho yake Bwana, so roho ambayo imenyenyekea. Wakati Sauli alikuwa anaenda atese makanisa, atese jengo na atese mioyo ambayo zinaabudu Bwana, akiwa ndani ya gari, Mungu angemwacha. Wapendwa, wapendwa, hata kama kunayo mwanadamu ambaye amelete mateso ndani ya mioyo yetu, ameandikiwa barua ya kuja kututesa, ya kulete mateso, ya kwamba nyumba iteseke, ya kwamba kanisa liteseke, ya kwamba familia iteseke. Wapendwa, weka mikono juu, piga makofi ikisema kila barua iliandikwa ya mateso, kila maneno yaliyonenwa ya kunitesa, kila vikao vimekaa vya kunitesa, siku ya leo viharibiwe, maana maandiko yanasema sauti ya Bwana ilimujia Sauli ndani ya gari. Bwana unanitesa. Sauli hakuamini. Anaulizwa, mbona unanitesa? Mbona unanitesa? Kuna watu wanaulizwa, mbona wanatesa kanisa? Mbona wanatesa roho yako? Mbona wanatesa nyumba yako? Mbona wanatesa familia? Leo nimeambiwa kila roho ya mateso yote inaharibiwa kwa jina la Yesu. Sauli, Sauli ambaye anaharibu, ambaye analeta mateso, ambaye analeta mateso, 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 naambiwa kwamba anayalete yanamrudia. Siku ya leo inaomba iombe kwa sauti kubwa, kila mateso walioyatuma kwako.